Alikuwa ananadi Bwana Muhammad, ya khailallahi irkabi, enyi jeshi la Allah safari, irkabi, ondokeni, twendeni katika vita. Ya khailallahi irkabi, enyi jeshi la Allah safari, vita vita vita. Fala yakadu jundul muslimin, basi hakaribii askari yoyote wa Kiislamu, yasmauna nidaahu, wakati wa kusikia wito wa Muhammad, hatta yahubbu ila qitali aduwihim, mpaka wote wanamiminika kwenda kupambana na maadui zao. Kila anayesikia kauli ya Muhammad al-Azdi, kila anayesikia kauli ya Muhammad al-Azdi, basi anamiminika kwenda kupambana na jeshi la maadui. Kama tahubbul usud, kama wanavyovamia masimba almustanfira, waliotawanywa. Wayukbilu ala sahati alwagha, na wanaelekea katika uwanja wa kivita. Saha alwagha ni vita, sahati alwagha, wanakimbilia katika uwanja wa kivita. Iqbala dhima, kama kuelekea kwa mwenye kiu, ala almai alburud, kwenye maji ya baridi. Yani watu wanamiminika kwa maadui zao, kama tahubbul usudu, jamu ya asad, usud, kama wanavyoshambulia na kuelekea masimba almustanfira, waliotawanywa wakaona nyama. Wayukbilu ala sahati alwagha, na Waislamu wanaelekea katika uwanja wa kivita bila ya uoga. Iqbala dhimai, kama uelekeaji wa mwenye kiu, ala almai albarudi, kuelekea maji baridi, fil yaumi alqaidhi, katika siku iliyokuwa na jua kali. Alghaidh, alqaidh ni shadidul harri, siku ya jua kali, kisha ukaona maji baridi, kama kwenye kopo mtayamwaga. Qala al-Imamu rahmatullah, fala yakadu jundul muslimin, awachi jeshi la Waislamu, yasmauna nidaa, hawakaribii jeshi la Kiislamu kusikia wito wa Bwana Muhammad, hatta yahubu ila qitali aduwihim, mpaka unawaona wanamiminika kupambana na maadui zao. Kama tahubu lusudu lmustanfira, kama wanavyomiminika na kushambulia masimba waliotawanywa. Wayukbilu ala sahati alwagha, na unawaona Waislamu wanaelekea katika uwanja wa kivita. Iqbala dhima, kama mwelekeo wa mwenye kiu, ala almai albarudi, kuyaelekea maji ya baridi. Fil yaumi alqaidhi, katika siku yenye joto kali. Qala wa fi dhati ma'arika, na katika vita fulani hivi, min tilka almaarik, katika vita hivyo, attahina addarus, vita vikali vilivyokuwa vigumu, vita vikali vigumu kabisa. Wenye kitabu at-Tarus ad-Darus amesema ashadidi almuhlika, vita vilivyokuwa vikali vinavyoangamiza katika vita fulani. Wa fi dhati ma'arika, na katika vita fulani, min tilka almaarik, katika vita hivyo, attahina ad-darus, vita vigumu vikubwa vikali. Baraza min sufifi al-a'da, alijitokeza katika safu za maadui. Mubaraza kabla ya kuanza vita ni kutoka mtu mmoja au wawili au watatu upande wa maadui na upande wa Waislamu, wakapigana kwanza. Yani ni mukaddima wa vita inaitwa mubaraza. Sasa kabla vita havijaanza, alitoka mmoja katika sufuf ya kufar. Qala al-imam baraza min sufufi al-a'da, alijitokeza katika safu za maadui. Farisun, kama ndoo, mshambuliaji. Kajitokeza mshambuliaji. Lam taqa al-ainu, hayajaonapo macho, ala ajsama jasama, Mwili mkubwa sana, minhu, kuliko huo. Yani wote alipotoka ule mzee asema la, leo kama mubaraza wenyewe ndo huu, sisi hatuna mtu kama huyu, tutafanyaje mubaraza? Hatuwezi kufanya mubaraza na mtu anayetisha namna kama hii. Waislamu wakaogopa, kitu kiko vizuri. Qala al-Imam farisun baraza min sufufi al-a'da, alijitokeza kutoka katika safu za maadui. Farisun, mshambuliaji, kamando. Lam taqa al-ainu, hayajapatapo kuona macho, ala ajsama, mtu mwenye mwili jasama mkubwa, minhu, yani ajsama minhu jasama, mwenye mwili mkubwa kama huo hajapatapo kuonekana. Huyo mtu alikuwa yuko sawa. Wala ashadda minhu quwwa, wala mtu mwenye nguvu kumshinda huyo aliyejitokeza upande wa makafiri. Wala aufa jur'a, wala mwenye kujiamini kama huyo hakuna. Kwa hivyo mtu ana sifa tatu kuu. Ya kwanza ni mkubwa, yuko sawa. Lakini la pili ni shadidul quwwa, ana nguvu, anaonekana kwa nguvu zipo. Lakini jengine ni aufa jur'a, anajiamini, anatoka kwa madaha, anajiamini katika vita. Si hivyo tu, wala amdha azma, wala aliyekusudia kweli kwamba leo nafanya mubaraza, yani amdha azma, aqwa azma, mwenye azma ya kweli kweli kabisa. Basi akajitokeza kijana upande wa makafiri. Waislamu wakamwangalia, sema hapa leo kazi ipo. Lakini sisi hatuna wasiwasi na hilo. Hata wakati wa Ali ibn Abi Talib alifanya mubaraza na mtu mkubwa sana, akawa anamdharau Ali. Ali anamwambia usinidharau bwana, twende katika vita. Qala al-Imam rahmatullah, wa tafiqa yasulu, basi kwa sababu anajiona ni mkubwa na anajiamini ana nguvu. Wa tafiqa yasulu, akawa anatamba sasa. Yasul yani yajul, anatembea kwa madaha. Wa tafiqa yasulu, na akawa anapita baina sufufi, baina ya safu, wayajulu, na anajikokota, anatamba. Hatta nahal muslimina, mpaka aka naha, yani akawakimbiza Waislamu an mawaqihim, katika sehemu zao. Waislamu wakarudi nyuma, akaona hii huyu leo pekee anaweza kutupiga huyu peke yake, huyu leo anatisha. Waislamu wakaanza kuingia woga. Wabaatha alkhashya, na akaingiza uoga, walhaibata, na uoga sawa sawa, alhaiba, akaingiza uoga, akaingiza uoga na ugumu fi qulubihim, ndani ya nyoyo za Waislamu. Waislamu sasa wakaingia uoga, nani atafanya mubaraza na mtu huyu? Subhanallah. Thumma ja'ala yad'uuhum, kisha kafiri yakawa anawaita Waislamu ila almubaraza, katika mubaraza. Mutahaddiyan, tena anafanya vile kwa kuwa challenge, mutahaddia, kwa kuwa dharau kabisa. Mustakbiran, kwa kufanya jeuri na kibri, anaona Waislamu watoto wadogo tu. Wayulihu fi dua, na akawa anagogoteza kabisa fi dua, katika kuwaita njoni njoni. Yukarriru, yulihu bimaana yukarrir fi dua. Qala fama kana min Muhammad ibn Wasi, watu wote wanaangalia nani atajitokeza. Qala al-Imam fama kana, hakukutokea min Muhammad ibn Wasi'i, kwa bwana Muhammad ibn Wasi', illa an hamma, isipokuwa alikusudia sasa bi an yabruza, kwenda kupambana naye. Na tumeiona sifa yake kwamba alikuwa ni nahifu, kisha mzee akasema uzee dawa bwana, yani mzee mzee tu, lakini yuko sawa. Tulipita katika habari za Asma binti Abi Bakar. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alimuua Abdullah ibn Zubair, mtoto wake Asma binti Abi Bakar, akawaua na wengine ambao walikuwa wako sawa. Alipomuona Asma binti Abi Bakar ni mzee wa miaka 100 takriban, akaona huyo mzee wa kupangusa tu, Akamwambia mzee, njoo mwenyewe hapa nguwe. Akamwambia wewe usione watoto wadogo ukaniona mimi kama mimi niko sawa bana. Akaingia nyumbani akatoa kisu chake cha ncha akamwambia njoo. Kama mwanamme sogea hapa nikuoneshe dunia. Hajjaj ibn Yusuf akamwangalia, huyu hafai huyu. Akamwambia vijana wake tuondokeni, mwacheni. Hauliki. Ni bibi mzee lakini yuko sawa. Sasa na bwana Muhammad al-Azdi pamoja na uzee wake na mwili wake, lakini Waislamu bado hakuna aliyejitokeza akaona wacha tupambane. Qala al-Imam thumma fama kana min Muhammadin, hakukuwa kwa bwana Muhammad al-Azdi ibn Wasi'i illa an hamma, isipokuwa alikusudia sasa bi an yabruza lahu, kwenda kufanya naye mubaraza ujamaa. Inda dhalika, wakati alipoonyesha azima zake za kupambana, inda dhalik, wakati huo sasa, dabbatil hamiyatu, iliingia hamasa fi nufusi fursani almuslimin, ndani ya nafsi za washambuliaji wa Kiislamu, makamando wa Kiislamu wataona tumuache shekhe afe, tupo. Wakapata hamasa kwamba mzee yuko tayari kujitolea. Qala al-imam wa aqbala ala shaykhi, na akajitokeza akaenda kwa shekhe wahidun minhum, mmoja katika Waislamu, akamfuata shekhe kwenda kumzuia kwamba wewe usipambane, tuachie sisi. Wa aqbala ala sheikh, na akamuelekea shekhe wahidun minhu, mmoja katika Waislamu. Wa aqsama alayhi, na akamuapia bi alla yafal, kwamba asifanye vile, asipambane. Ya sheikh, wallahi la tafal. Na maadamu amemwapia, abarahu, anakipa wema kiapo, kiapo kinaheshimiwa. Shekhe alipoapiwa akaona basi. Wasaalahu, kisha yule kijana akamwomba shekhe akamwambia, chako wewe dua, wewe tupe dua, sisi tupo. Wasaalahu, na kijana akamwomba shekhe bi an yatruka lahu dhalik, amwachie jambo lile, kwamba hili niachie mimi. Fa abarra sheikhu qasamahu, shekhe akakifanyia wema kiapo ya yule kijana. Abarra bimaana amdha, akakipitisha akakikubali. Fa abarra sheikhu, akakipitisha shekhe kasamahu, kiapo cha kijana, lakini wadaa lahu binasri, kisha akamwombea dua ya ushindi. Allah atakupa ushindi wewe, pigana kijana na utashinda. Na dua zake yosema kwamba alikuwa kabul. Wadaa lahu binasri, na akamwombea dua ya ushindi, wa ta'yid, na kupata nguvu kwa Allahu tabaraka wa taala. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw bita'yidi wan nasri, Mola yuko pamoja na wachaji. Na maa ma'iyatullah ma'iyatun khasa wa ma'iyatun ama. Ma'iyatun ama, watu wote ma'a Allah. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala akbara min dhalik wala asghar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ni ma'iyatun amma, fallahu tabaraka wa ta'ala ma'ana. Amma ma'iyatul khasa, ma'iyatul mu'minin, fallahu tabaraka wa ta'ala ma'a as-sabirin, ma'a alladhina ittaqaw bit-ta'yid wan-nasri. Shekhe akamwombea kijana duaan lahu bin-nasrin, kwa kupata ushindi wa ta'yid na kupata nguvu kwa Allahu tabaraka wa taala. Kijana akajitosa kwa mtu hasa, wacha nende. Aqbala kullun min alfarisain, wakaelekea na kila mmoja katika makamando wawili, mshambuliaji wa kikafiri na mshambuliaji wetu. Sasa wakenda uso kwa uso, kila mtu na upanga wake. Aqbala kullun, akaelekea kila mmoja, min alfariqaini, min alfarisaini afwan, katika washambuliaji wawili, ala aduwihi, kila mmoja akamuelekea adui wake, iqbala almanuni, mwelekeo wa kufa. Kufa kupona tunakuita Waswahili kwamba leo nakwenda kufa kupona, vyovyote viwe. Kwa hivyo kafiri akasema kufa kupona, na muslimu akasema leo hapa hapa. Kila mmoja akamuelekea mwenzake iqbal almanun. Falmanun huwa almaut. Kwa hivyo unahusia kabisa huku kwa wenzako, jamani, naanza mimi, haya yalla. Watasawala, na wakavamiana sasa. Watasawala, wakavamiana, musawalatan, mvamio, asadainin khadirain, Wa farasi wawili, wa simba wawili wenye nguvu, yani kama simba wawili wenye nguvu wanaposokotana ndivyo walivyovamiana. Lakini tujue kwamba kijana wetu alikuwa mdogo kidogo, hana nguvu, lakini nguvu za nani? Alquwwatu lillah walirasulihi walilmu'minin walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Watu wengi hawajui hivyo kwamba al-izzatu lillah walirasulihi walilmu'minin. Al-izza huwa al-quwwa, ushindi ni wa Allah. Allah ndio atoa ushindi. Ushindi atapewa mtume, ushindi watapewa waumini, lakini watu wengi hawajui kesi hizi. Sasa ni Muslim yuko pamoja na Allahu tabaraka wa taala, lazima atashinda. Qala al-Imamu rahmatullah, watasawala musawalatan asadaini, na wakavamiana uvamizi wa simba wawili, khadiraini, wenye nguvu kabisa. Fataallaqat bihima uyunul jundi, basi yakawaangalia macho ya majeshi. Upande wa makafiri wanaangalia timu yao na upande wa Waislamu wanaangalia timu yao, kwamba leo mambo mazuri. Subhanallah. Fataallaqat bihima, basi yakawaangalia vijana wale, uyunul jundi, majeshi, macho ya askari, wa qulubuhum, na nyoyo zao, min kulli makan, kupitia kila upande watu wanawaangalia tu, nani atakuwa mshindi, nani atakuwa mshindi, nani atakuwa mshindi. Sisi tutashinda lillah, na wenzetu watashinda kwa nguvu zao na ujanja wao. Subhanallah. Qala wastamarra sa'atan, wakaendelea kipindi bwana, kila mtu anakwenda tu kishindo. Wastamarra saa, na wakaendelea kipindi, yatasawalani, wanasokotana tu, wayatajawalani, na wanapigana wanaangushana, hatta akhadha aljuhudu, mpaka ikaanza machofu, minhuma, kwa wote wawili wakaanza kuchoka sasa, kila mmoja anaanza kuhema tabani. Hatta akhadha aljuhudu, mpaka ukachukua uchofu, minhuma, kwa wale watu, kullan ma akhadhan, kila nafasi. Kwa hivyo wakaanza kuchoka sasa, kila mmoja tabani kwa mwenziwe, bado mshindi hajapatikana. Thumma ikhtalafa darbatain, yani mara nyingi panga zinapopigwa kila mtu ajitahidi azuie upanga, usiupe nafasi upanga. Ukilengwa huku na wako upeleke huko huko, ukiwa juu ukiwa chini, ili mradi upanga wako ndo unaokunusuru wewe. Ukija ukichezana unapiga juu, ukipigwa chini umekwisha. Kwa hivyo angalia upanga unavyopelekwa. Qala al-Imamu rahmatullah, thumma ikhtalafa darbataini, kumbe wakati wote upanga zilikuwa zinakwenda sawa, pigwa huku piga huku, sawa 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 sawa, lakini kisha ikhtalafa, zikakhtalifiana, wa huyu ukenda huku na wa huyu ukenda huku, ndo kazi sasa. Qala fakhtalafa darbataini, yakakhtalifiana mapigo mawili, bisayfaihima, kwa panga zote mbili, ala ra'saihima, kwenye vichwa vyao wote wawili, fi lahdhatin wahida, kwenye kipindi kimoja. Kwa hivyo huyu anautoa kwenye kichwa na yule akautoa kwenye kichwa, kila mtu kichwani kwa mwenziwe. Lakini sisi tulikuwa tuko vizuri kwenye kichwa, tulikuwa tuna kofia la chuma. Kwa hivyo akadunda akaipiga chuma kwenye kofia. Naam, upanga ulikata chuma, lakini haukufika kwenye kichwa. Qala al-Imamu rahmatullah, thumma ikhtalafa darbatayn, kisha yakakhtalifiana mapigo mawili, bisayfayhima, kwa panga zao mbili, ala ra'sayhima, kwenye vichwa vyao viwili, fi lahdhatin wahida, katika kipindi kimoja. Fathabata saifu turkiyu, ukathibiti na kukwama upanga wa Turki, fi hadidi baydhati, kwenye chuma cha ile kofia, alfarisi almuslim, ya mshambuliaji wa Kiislamu. Mturki yule na nguvu zake akautoa upanga akaupeleka kichwani, ukenda ukakwama kwenye chuma. Baidha, wenye kitabu wametafsiri alkhawdha, na khawdha ni kofia la chuma, alkhawdhatu almasnu'atu min alhadid, kofia lililotengenezwa kwa chuma. Akapiga lile upanga ukakaa pale pale.
Kwamba ulikuwa na kasi mpaka chuma kinakatika. Upanga wake ulikwenda hivyo. Wanazala saiful muslimi, na ukashuka upanga wa Muislamu ala jabini alfaris, kwenye jabini, kwenye uso wa Farisi at-Turki, kwenye uso wa Farisi Turki. Fashatara ra'sahu, akaugawa kichwa chake, akakigawa. Fasatara ra'sahu, akakigawa kichwa chake shataraini, nusu mbili. Upanga ukamgawa nusu mbili. Alikuwa hana kofia, anajivunia ukubwa, kumbe mwenzake alikuwa anaona tu sehemu ya kummaliza. Wafalaqa hamatahu filqataini, na akamchana kichwa chake pande mbili. Hama ni hamatul insan ra'sa, akamchana kichwa chake pande mbili. Mambo mazuri, dua zimefanya kazi eh? Thumma aada alfarisu almuntasir, kisha akarejea mshambuliaji aliyenusurika ila sufufi almuslimin, akarejea kwa wenziwe Waislamu. Fi mandharin, katika namna lam tashhad alain, ambayo haijashuhudiwa na macho, mithlahu, mfano wake, qattu, hata siku moja. Na naam, lazima mtu atakaporudi arudi vizuri. Amethubutu kumpiga mtu ambaye ni mkubwa wa kimo, tena ni mtu mwenye nguvu, mtu anayejiamini ambaye ametamba kwenye uwanja. Utakapompiga lazima urudi kwa madaha naye kwamba leo niko sawa. Qala al-Imamu rahmatullah, fasayfun fi yadihi, anarudi upanga uko mkononi kwake bado, anaona raha, mambo yako vizuri. Wasaifun, na upanga muthabbatun, ule wa yule bwana ule, muthabbatun, bado umethibiti, fi khudhatihi, kwenye kofia lake unatetemeka hivi. Yaltamiu tahta ashiati shams, unang'arang'ara chini ya muwako wa jua. Anatembea upanga unawaka huko kwenye kichwa na wake yeye huko mkononi unatema damu. Yani havui tena kofia huyo katika vita, ona hii ni chuma tu basi. Qala fastaqbalahu almuslimun, Waislamu wakamlaki wakampokea bitahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, watakbiri, Allahu akbar, Allahu akbar, watahmidi, alhamdulillah, alhamdulillah. Watu wakawa adhkar, kabla sema mwanzo kwamba tunapendezeshwa tufanye adhkar katika ibada zetu na baada ya ibada, ili watu wapate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nadhara Yazid ibn al-Mulahabi, na kiongozi sasa wa jeshi akamwangalia yule kijana. Wa nadhara Yazid ibn al-Mulahabi, na akamwangalia Yazid ibn al-Mulahabi ila tilaqi saifaini, ule mwanguko wa panga mbili, walbaydhati, na akaangalia ile kofia, wasilahi ala rajuli, na silaha iliyo kwa yule kijana. Faqala, akasema kiongozi, lillahi abuhu min faris, Allah ambariki sana yule mshambuliaji. Ayu rajulun hadha, kijana gani huyu? Ayu rajulin hadha, huyu kijana gani? Kiongozi anauliza nani huyu? Faqila lahu, akaambiwa yule amepigana tu, lakini zilizofanya kazi ni dua. Usimsifu kijana, msifu mzee huyu. Mzee yuko sawa, dua zake ni kabul. Faqila lahu, akaambiwa innahu rajulun, kwa hakika yule ni kijana, barakatuhu da'awatu Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, aliyeweza kupata baraka na ushindi kupitia dua za bwana Muhammad bin Wasi' al-Azdi. Kwa hivyo dua za bwana Muhammad ibn Wasi' al-Azdi zimetoa baraka mpaka kijana ameshinda kwa mtu ambaye haikutarajiwa ashinde. Lakini kwa nini asishinde? Wa huwa ma'a Allah wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Lazima ashinde kwa sababu yuko pamoja na Allah tabaraka wa taala. Na in tansurullah yansurukum, kama mko tayari kuwa pamoja na Mola jalla wa ala, kwa nini asikupeni nusra? Atakupeni nusra insha Allah. Tusimame hapa, Tutaendelea katika habari za Bwana Muhammad Wasi'i mbele huko, na kwa bahati nzuri ana fakara zote mbili, ya kwanza na ya pili. Tumwombe Allahu tabaraka wa taala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.